Mungu akubariki sana.
God bless you very much.
Wako watu wengi wanatoa shuhuda namna Mungu anawasaidia kupitia mafundisho
Many people give testimonies how God is helping them through teaching.
na Mungu amekuwa mwaminifu.
And God has been faithful.
Lakini wako wengine ambao wanakata clips,
And there are others who are chopping down clips.
wanafuatilia, wanaona sehemu hii imempendeza
They follow up and they find a place which they like most.
na wanaikata kwa ajili ya kueneza Injili.
They edit and cut so as to spread the gospel.
Moja ya kitu Yesu aliniambia,
One of the things Jesus told me,
mambo yaliyofichwa ni ya Mungu,
things which are hidden are God's,
lakini yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu.
but things which are revealed are for us and our children.
Injili haina hati miliki.
You know, gospel has got no copyright.
Kwa hiyo Mungu anapotuachia tukahubiri namna hii, tunaruhusu watu tu,
So when God allows us to preach like this, we allow other people.
lakini intention yako iwe ni kwa ajili ya kueneza Injili na sio kujipatia mapato.
But the intention is to spread the gospel and not making income.
Wako watu wengi nilikuwa naonyeshwa baadhi ya channel zilizoandaliwa, zingine zinaposti mafundisho haya, hatuwezi kuzuia.
There are many people in channels, they are preparing, posting our teachings. We can't stop that.
Ni kwenye TikTok, ni kwenye Facebook, ni kwenye YouTube.
In TikTok and Facebook,
Maadamu unafanya kwa ajili ya Kristo, hatuwezi kuzuia.
as long as you are doing for Christ, we cannot stop you.
Ili wale ambao sisi hatujawafikia,
In order the people who have not reached,
wewe uweze kuwafikia.
you can reach them by your ministry.
Zaidi ya yote, baadaye ufalme wa Mungu ujengwe.
Above all, the kingdom of God has to be built.
Kwa hiyo yale yaliyofichwa ni ya Mungu, lakini yakishafunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu.
So the things hidden are God's. But when they are revealed, they belong to us and our children.
Tofauti yangu na mitazamo mingine
My difference from other perspectives
ni kwamba yote tunayoyaachia madhabahuni ni kwa ajili ya roho za watu.
is that whatever released from the altar are for the souls of people.
Na Bwana aliniambia, nimesema
And God told me, I've told you,
Injili haina hati miliki.
the gospel has got no copyright.
Siwezi nikakuona unaposti nilichofundisha kwa sababu kwa nini unaposti?
I can't see you posting what I'm teaching and ask you, why do you post?
Kwa sababu ndio kwa sababu hiyo nimehubiri ili wawafikie wengi.
It's for that reason I preach, so I can reach many people.
Na kwa wakati huu ambao ni kanisa linaenda kufahamika,
And at this time when the church is going to multiply,
na katika wakati huu ambao ni wakati wa kudhihirishwa kwa kanisa,
and this is the time the church to be manifested,
tutatarajia mambo mengi.
we shall expect a lot of things.
Mengine tutayasemea hadharani,
Some of them shall speak in the public, but others will hear us saying.
mengine utatusikia tukisema. Lakini naomba nikukumbushe kwamba wewe ambaye unakata clip hizi, chukua mafundisho kwa nia njema
But let me remind you that the one who is taking the clips, take the teaching with good faith
kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo
in order to build the body of Christ and to edify the church.
na kulijenga kanisa. Lakini usikate maeneo ambayo ni ya chonganishi.
Don't find areas which are contradictory.
Wako watu ambao adui anawainua,
Some people, the enemy raised them.
wengine wanafuatilia mamia na mamia ya watu,
Hundreds of people are followers,
lakini wanakata clip bila kumaliza kile nilichokidhamiria.
but they are taking the clip without completing the whole sense that was meant.
Wako wachache ambao walikata nilivyokuwa naongelea ndugu zangu wa Masai,
There are few people who took the clips when they talked to the Maasai people.
na wakakata sehemu kuonyesha kwamba nimewadharau na kuwasema vibaya wa Masai
They took those areas in which they showed me that I've despised those people of Maasai.
bila kujua na mimi ni Mmasai.
Without knowing I belong to Maasai.
Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wa Masai
So I won't tell you, my friends, the Maasai, those who follow me inside the country and outside the country.
wanaonifuatilia ndani na nje ya nchi, mimi ni kijana wenu, na mimi na Wamasai ni kama pete na kidole,
I am your boy. And I and Maasai are like the finger in the ring.
wala huwezi kunichonganisha nao kwa namna yoyote.
You cannot get me into conflict with them.
Mimi ni ndugu yenu kabisa, nimesoma kwenu.
I am your relatives. I've studied in your place.
Nafahamu Kimasai, Kirasuvati, Metendo Ronya, Meisise Ngai, hayo yote mimi nayafahamu.
I know Maasai. I know all this.
Kwa hivyo Masai mimi ni watu wangu wa karibu sana.
So Maasai are very close people of mine.
Ashenale.
Amen.
Kama wananifuatilia wanajua kwamba mimi na wao ni ndugu.
If you follow me, you know that I with Maasai are relatives.
Na uzuri wa kwamba nimeishi Arusha, nimesoma Arusha, Mungu alinitokea nikiwa Arusha.
And the good thing is, I've lived in Arusha. I studied in Arusha. And God appeared to me in Arusha.
Kila ninapoenda Arusha ni anga langu la kihuduma.
Whenever I go to Arusha, that is in my heavens of ministry.
Kwa hiyo wako watu wachache ambao walikata clip
So some few people took the clips
kwa ajili ya kuonyesha kana kwamba nawadhalilisha Wamasai.
and misused those clips to show that I really look down upon the Maasai people.
Sasa hiyo ni nia yao.
Now that is their intention.
Lakini mimi sikuwa na nia hiyo.
But they never had that intention.
Na wale wote ambao wamegafilika kwa hicho,
And those people who were offended because of that, let them have mercy on us.
watusamee sana. Tunakubaliana wakati mwingine na athari tunazokutana nazo kwa ajili ya injili hii,
Sometimes we take into stock the kind of impact you have because of this gospel.
lakini wajue ya kwamba it was not our intention.
But let them know that haikuwa nia yetu.
Mtoaji wangu wa kwanza mimi alikuwa bibi wa Kimasai.
The one who gave to me was a grandma of Maasai.
Ninampost hata kwenye mitandao yangu ya kijamii, ukienda utaona.
I post her in my social media, you'll find her.
Kwa hiyo nawasihi sana tuepuke video ambazo hazina nia njema kwa jamii na kwa kanisa,
So let's avoid videos that has got no good intention for the church and for the nation.
na tutaendelea kusimama sawasawa na Mungu anavyotaka.
And we shall continue to stand according to the will of God.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Masai, mimi ni ndugu yenu.
So my friends, the Maasai, I am one of you.
Wiki chache zilizopita tu nimetoka Masaini huko.
A few weeks back, I came from the Maasai land.
Nikitoka safari tutakuwa na mkutano pia Masaini huko.
And after my trip, we shall have another meeting among the Maasai.
Kwa hiyo Wamasai ni watu wangu wa karibu.
So my Maasai are very close people to me.
Kwa hiyo asanteni sana kwa kunielewa.
So thank you for understanding me.
Ashe nale.
Shenale.
Ashe.
Amen.
Ashe nale. Pe Yesu makofi mazuri sana.
Amen. Celebrate Jesus.
Hilo ni la kwanza.
That's the first.
La pili, kuna watu wengine ambao wanajiunganisha na huduma hii.
The second, there are people who are getting connected with this ministry.
Ukiwaangalia kwa macho ya karibu unaweza ukafikiri ni wema.
When you look at them with the closed eyes, you might think they are good.
Wanaweza wakaingia kwenye YouTube,
They can get even YouTube.
watu wanapo comment wakaandika namba zao za simu.
When people comment and they write their contact numbers,
Wengine wanaandika namba za simu wakikusihi watafute.
some of them put their contact numbers for you to look for them.
Wengine wanaandika namba za simu wakisema wana matatizo uwasaidie.
Some provide their contact numbers for wanting you to ask for help from them.
Naomba nikwambie neno moja.
Let me tell you one word.
Epuka matapeli.
Avoid con people.
Wako watu wengine ambao wanaingia hata kwenye mitandao ya kijamii huko wanadanganya watu ya kwamba ni mimi.
Some people get in social media, they lie to people, it's me.
Epuka matapeli.
Avoid these con people.
Hasa ninyi ambao mnatufuatilia kwenye mitandao
Especially those who are on social media, in any country where you are.
nchi yoyote. Mimi siombi watu hela
I'm not asking for money from any people in any way.
kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue hao unaokutana nao, unaosema nao sio mimi,
So you must know the people you are talking to is not me.
ili uepuke kutapeliwa.
So I should not be conned.
Na wale wanaokuja hapa kanisani Goba Center,
And those who come to church at the Goba Center,
wako watu wengine ambao adui amewapanda kwa siri.
there are others the enemy has planted them secretly.
Nasema ukiwaangalia namna unaweza kufikiri ni watu na ni watu wa Mungu,
When you look at them like this, you might think they are people of God.
lakini kwa kweli si watu wa Mungu.
But truth, they are not people of God.
Hata Yuda alikuwa karibu na Yesu,
Even Judas was close to Jesus.
lakini alikuwa si mwenye huduma, alikuwa ana lengo lingine kinyume na Yesu.
But this Judas had a different intention of that of Jesus.
Wako watu ambao wamekuwa wanakuja kanisani wanawatafuta watu, wengine wanawaomba fedha,
There are people who are coming to church. They are looking for people. Some of them, they are asking for money.
wengine hawana adabu kabisa,
Some, they are very disrespectful.
wanawatabiria, wengine wanawaita pembeni, wanawashauri.
They even prophesy to them. Some are calling them on the side and give them advice.
Naomba nikupe maelekezo, epuka watu wa namna hiyo.
Let me give instructions. Avoid such people.
Lengo lao ni kukuharibia ufahamu wako wa rohoni.
Their enemy to destroy your spiritual understanding.
Sijui kama naeleweka, punga namna hii kama unanielewa.
I don't think you understand me.
Epuka watu wa namna hiyo.
Avoid such people.
Mtu anapokuletea jumbe ambazo huzielewi,
When someone gives you messages you don't understand, chase them with the flocks.
mkimbize na viboko. Mwambie mimi nina mchungaji wa zoni,
Tell them I have a zonal pastor,
nina mchungaji kiongozi, alafu na nina mchungaji wangu yule pale anaitwa Evangelist Daniel.
I have a chief pastor, and I have also my pastor there, Evangelist Daniel Joshua.
Jitabirie kwanza maisha yako yabadilike,
Prophesy for your life to change before.
ndo unifate na mimi.
Then you come to me.
Epuka kabisa watu wa namna hiyo, ili ya kwamba uweze kuyafanya yale mapenzi ya Mungu.
Avoid such people so that you can do the will of God.
Haujaja kanisani ili uharibikiwe.
You are not coming to church to be corrupted.
Mtu yoyote asitumie nafasi yoyote alionayo
No one should not use whatever position they have to lie to you.
kukurubuni. Hakikisha unafuata taratibu zote za kiroho
Make sure you follow all the spiritual protocols and the thing that God wants.
na yale ambayo Mungu anataka. Kwa hiyo wale ambao wamejikuta wanakutana na watu ambao wanawanenea hayo niliyoyasema,
So those who are meeting people who are speaking things to them, what I've mentioned,
hakikisha ya kwamba unajitenga nao mapema
make sure you take a side. You don't join them
kabla hawajaharibu maisha yako ya kiroho.
before they destroy your spiritual life.
Haujatoka huko ulipotoka ili uharibikiwe.
You are not coming where you're coming from to be destroyed in the church.
Umekuja ili Mungu akutengeneze
You have come for God to mold you so to reach the will of God.
uyafikie makusudi ya Mungu. Na mimi nawaambia maadui hawana nguvu.
And I'm telling you, the enemies have got no power.
Wakati huu ambao Mungu analiinua kanisa lake,
At this time when God increases his church,
tutategemea mambo mengi, lakini katika yote tutashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu Bwana wetu.
we shall expect a lot of things. But in all, we shall be more than conquerors in Christ Jesus our Lord.
Kama unaamini pamoja na mimi sema amen.
Amen.
Barikiwe sana.